Bwana, hii ni deal bab kubwa kwake Rayvanny. Rayvanny bwana amepata dili kwenye kampuni ya benki CRDB, benki kubwa kabisa hii nchini. Amepata nafasi huko au amepata dili huko la kuwa balozi wa CRDB. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa CRDB, lakini pia kwenye ukurasa wake wa Instagram Rayvanny naye kashare video hiyo, ameandika na ujumbe hapo, lakini tayari amekula deal kubwa hilo. Ujumbe huu umeandikwa na CRDB wenyewe, wameandika Van Boy, afu akaweka emoji ya chui na kusema hivi: tunayo furaha kubwa kumkaribisha msanii bab kubwa wa muziki wa Bongo Flava Rayvanny katika familia ya CRDB Bank, na tunatarajia kufanya kazi pamoja kuleta mabadiliko makubwa katika jamii na tasnia ya burudani nchini. Hao ni CRDB wameandika ujumbe huo, afu akamkaribisha kwa kusema hivi: karibu sana Rayvanny, jisikie upo nyumbani, na emoji ya kucheka. CRDB na Rayvanny Bank Sim Banking. Bwana, hii ni kubwa sana. Hawa ndio CRDB wametoa dili hilo kwa Rayvanny. Itakuwa ni mpunga mrefu sana akachukua hapa, make dili kama hizi ni kubwa kweli kweli, na hata ukiangalia productions energy ambayo ameiweka kwenye tangazo pia ni kubwa. Kwa hiyo dili hii ni kubwa na inakuwa inakwenda kwa miaka sasa. Kwa Rayvanny bwana atajivutia mpunga wake kwa kipindi hicho, lakini nimependa hii ambayo CRDB pia wanaifanya kwa ajili ya tasnia ya burudani nchini. Hii itafaidisha sana wasanii, lakini pia itaonyesha vitu vingine au itatoa ajira kwa wasanii wetu kujipatia kipato. Sasa ukiachana na hivyo, nikupe story nyingine ambayo inamuhusu sasa Harmonize. Tunafahamu kipindi cha nyuma hapo, kipindi kile cha mwanzo mwanzo kabisa, mwanzo chana hii ambavyo walivyorudiana Harmonize na Kajala, kipindi kile cha mwanzo walipoingia kwenye mahusiano tu na moja kwa moja walikula dili hilo la CRDB, lakini hivi sasa Rayvanny kaja kuichukua nafasi hiyo. Ni noma kweli kweli. Hawa vijana wanaendelea kupambania mgali wao kwa alikopita huyu na huyu anatenda kuzichuma pale pale. Nimeipenda hii. Bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online. Na hakikisha basi umesubscribe hapa Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.